Safi, natumai mtazamaji wangu umeweza kurauka salama siku ya leo. Jambo na karibu tuweze kuconnect. Matatizo yanazidi kumwandama Bwana William Samoei Ruto ambaye anakiuka katiba na kuweza kujiundia nafasi za ajira ambazo anaundia watu wake wa karibu ambao kwa njia moja ama namna moja ama nyingine waliweza kumsaidia ili kuweza kunyakua kiti cha urais. Bwana Ruto unajua amekuwa akikiuka katiba na kuweza kuunda vyeo ambavyo haviko kwenye katiba. Sasa hivi Bwana Ruto ameweza kujipata kwenye kaamoto baada ya kesi kuweza kuwasilishwa mahakamani wakitaka MUSALIA MUDAVADI aweze kuondolewa madarakani. Je, ni kwa sababu gani kesi hii imeweza kuwasilishwa wakitaka MUSALIA MUDAVADI aweze kuondolewa madarakani? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakufafanulia kila detail bila kuweza kuficha, bila kuweza kuongeza. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja hapa nchini, ama ukipenda nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali nakuomba uweze kupiga subscription kama haujaweza kupiga, na uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Uweze kugeukia mkono wa kushoto, kuna penye imeweza kuandikia kama ulai like, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike, alafu tafadhali share to many groups as you can so that people can know this information kwamba MUSALIA MUDAVADI chuma chake sasa kimo kimotoni baada ya kesi kuweza kuwasilishwa kotini ya kutaka aweze kuondolewa mamlakani. Tafadhali endelea kutusemeza na uweze kutuambia maeneo ambayo upo, kama ni +254 tujulishe eneo ambalo upo karibu. Jinsi ambavyo unaona hapo, lobby wants court scrap prime cabinet secretary's office, yani kikosi ambacho kinaitwa lobby kimeweza kuwasilisha kesi mahakamani wakitaka kwamba MUSALIA MUDAVADI aweze kuondolewa afisini kwa kile ambacho wanasema kwamba William Samoei Ruto aliweza kukiuka katiba ya Kenya kipindi ambapo alipoweza kuunda afisi hiyo ya MUSALIA MUDAVADI, yani ghost worker, afisi ambayo haipo kwenye katiba, afisi ambayo tunasema kwamba haiwezi kaleta manufaa kwa Mkenya yeyote, bali itakuwa ina benefit MUSALIA MUDAVADI pamoja na familia yake, pamoja na kuendelea kufyonza taxes za Mkenya, kitu ambacho kimeweza kufanya tukaweza kuona ongezeko la tax ili kuweza kupata hela ambazo atakuwa analipa wale ghost worker wake ambao waliweza kuajiri kama CAS, kama hawa akina MUSALIA MUDAVADI pamoja na wengine. Nimeweza kuona mtazamaji wangu. A lobby has filed a petition at the High Court challenging the creation and appointment of MUSALIA MUDAVADI as the Prime Cabinet Secretary, kitu ambacho nimeweza kukueleza kwamba sasa hivi Bwana MUSALIA MUDAVADI ameweza kushikilia roho yake mkononi kwa sababu afisi yake haipo kwenye katiba. Unaweza kuona mtazamaji wangu, haipo kwenye constitution. Operation Linda Jamii led by their President Frederick Ogola claims that it's unconstitutional to create such an office. Goose faction has spelled out in Executive Order number 1 of 2023 alter the basic structure of the constitution. Mtazamaji, umeweza kuona ni kinyume na sheria. Unajua rais wa taifa la Kenya kuweza kufanya nini? Kuweza kuunda nafasi ambayo haipo kwenye katiba. Unajua sasa hivi watu wanaweza wakafaili kesi kuweza kumuondoa hata William Samoei Ruto madarakani. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Kipindi ambapo bwana William Samoei Ruto alikuwa anakula kiapo cha kuingia afisini, aliweza kuinua vitu viwili na akaweza kuhapa. Cha kwanza ni Biblia, akimwomba Mwenyezi Mungu aweze kufanya nini, aweze kumuongoza. Lakini hiyo Biblia hata kama aliweza kuinua, bwana William Samoei Ruto analipisha kisasi, anawatendea watu ambao walikuwa kwenye utawala uliopita vibaya. Cha pili, akaweza kuinua constitution akisema kwamba atailinda hii constitution. Mtazamaji wangu, watu wanaweza wakafaili kesi waweze kumuondoa mamlakani. Kwa sababu gani? Amekwisha enda kinyume na ile constitution ambayo aliweza kusema kwamba analinda. Ameenda kinyume na constitution kivipi? Ameweza kuunda afisi ya MUSALIA MUDAVADI ambayo haikuwa kwenye katiba. Umeweza kuona mtazamaji. Alafu ameteua watu kwenye inaitwaje?
Cabinet secretary kwenye baraza lake la mawaziri hakuweza kufuata two third gender. Mweza kuona mtazamaji wangu, hivyo iwapo watu wataweza kujitokeza waweze kufaili kesi, hata bwana William Ruto ataweza kuondolewa mamlakani, lakini kutokana kwamba wabunge wake ndio wengi bungeni, huenda ikawa ni vigumu zaidi. Umeweza kuona mtazamaji wangu, so kesi imeweza kuwasilishwa ya MUSALIA MUDAVADI wakisema kwamba Musalia ni ghost worker. Na afisi hiyo iliweza kuundwa kinyume na katiba ya Kenya. Nikueleze jinsi gani mtazamaji wangu wanataka kuhalalisha afisi ya MUSALIA MUDAVADI ndiposa iweze kuingia kwenye katiba. Ukiweza kuangalia kwenye mazungumzo ya bipartisan ambayo bwana William Samoei Ruto analilia yaweza kufanyika, matakwa kati ya yale matakwa mane ambayo Kenya Kwanza mrengo wake William Samoei Ruto waliweza kutoa, mojawapo ilikuwa ni amendment of a prime cabinet secretary's office, yaani kujumulishwa kwa afisi na kutambuliwa kwa afisi ya MUSALIA MUDAVADI kwenye katiba, yaani waweze kufanyia katiba marekebisho na kuweza kujumlisha afisi ya MUSALIA MUDAVADI kwenye katiba ya Kenya. Kitu hichi kiliweza kukuja sambamba na kutaka kwamba waweze kuundia Raila Amolo Odinga afisi ya opposition leader. Iwapo Raila Amolo Odinga ataweza kukubali kwamba afisi hii ya opposition leader hapa nchini iweze kuundwa, bila shaka kutoka upande mwingine watakuwa wanaforce vile vile afisi ya MUSALIA MUDAVADI iweze kujumulishwa kwenye katiba ya Kenya, kitu ambacho baba ameweza kusema kwamba hicho hakiwezi kikafanyika, na ndio maana unaona lobby wameweza kuwasilisha kesi mahakamani wakitaka MUSALIA MUDAVADI aweze kuondolewa mamlakani kwa sababu Wakenya wanaumia, pesa ambazo wanatozwa kama taxes zinaelekea kwa MUSALIA MUDAVADI ambaye hatambuliki kwenye afisi ama hatambuliki kwenye katiba ya Kenya. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kufanya lobby kuweza kuelekea mahakamani. The petition further states that the president's cabinet level appointment of Harriet Chiggai as the CS President Women Rights Advisor and Monica Juma as CS President's National Security Advisor positions are not contemplated in the Constitution and are thus unlawful, illegal and unconstitutional. Umeweza kuona mtazamaji wangu, tumeweza kuona Ruto aliweza kukiuka katiba kwa kuweza kuunda afisi ya MUSALIA MUDAVADI, akaweza kukiuka katiba kwa kuweza kuteua ma cabinet inaitwaje CAS, nimesahau, Cabinet Administrative Secretary I think, kitu kama hicho, 51, lakini kipindi ambapo katiba inahitaji waweze kuteuliwa 22. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Tena sasa hivi umeweza kuona lobby wameweza kusema kwamba aliweza kukiuka katiba baada ya kuweza kumuundia Monica Juma nafasi kama advisor wa National Security pamoja naye Harriet Chiggai kama advisor wa Women Rights. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yani kila kitu bwana William Samoei Ruto, ile katiba ambayo aliweza kunyosha juu eti kwamba atakuja kuilinda ameweza kukiuka, na ndio maana unaona kwamba lobby wanataka kwamba William Samoei Ruto aweze kuchukuliwa hatua, Monica Juma aweze kuondolewa afisini, Harriet Chiggai pamoja naye MUSALIA MUDAVADI. Umeweza kuona mtazamaji wangu, the petition has also challenged the entire constitutive composition of the cabinet for failing to comply with the constitutional dictates on gender balance, inclusion of persons living with disabilities and youth. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Pia vile vile wanasema kwamba uteuzi wa makabinet secretary, ukipenda baraza la mawaziri wake William Samoei Ruto hukuweza kufuata katiba, kwa sababu katiba inasema kwamba two third gender rule iweze sorry, kuniradhi, ni simu ambayo ilikuwa inataka kuporomoka, nilikuwa naangalia. Wanasema kwamba two third gender rule lazima ingefuatwa kipindi cha uteuzi wa cabinet secretary hawa, lakini kitu ambacho William Samoei Ruto hakuweza kuangalia. Aliteua kina mama wachache zaidi kwenye baraza lake la mawaziri, ukiweza kuangalia wachache tu, mtazamaji wangu, wachache. Alice Wahome, tuko na huyu aliyekuwa MP wa Malindi pamoja na wangapi, hata uwezo wakafika mtazamaji wangu wanne, ni watatu kama si watano. Yani wanasema kwamba hakuweza kupita, yani hakuweza kufuata ile two third gender rule, ndio maana wanataka aweze kufanya nini?
baraza hilo la mawaziri pia liweze kutupiliwa mbali ama aweze kuchukuliwa hatua. Vilevile wanasema kwamba Bwana William Samoei Ruto katika baraza lake la mawaziri hakuweza kujumulisha watu ambao ni walemavu, ama tuseme tu ukweli. Unajua katiba inasema kwamba two third gender iweze kufuatwa rule, alafu vile vile katika baraza la mawaziri paweze kujumulisha na watu ambao ni walemavu, angalau waweze kujihisi kwamba hata wao kando na kuwa kwamba ni walemavu, kando na kwamba hawajakamilika, wapo kwenye serikali. Tusemezane tu kweli, kwenye hii serikali ya Bwana Ruto ni mlemavu mgani, mtazamaji wangu, unaona? Ni mlemavu mgani mwenye unaona yupo kwenye serikali? Tuseme ama ni Moses Kuria? Sio kwa ubaya kuzungumza mambo na Moses Kuria. Unajua ni venye huwa na anazungumza mambo mengi hapa hivi, ndio maana nasema ama ni Moses Kuria ambaye ni mlemavu. Unajua Moses Kuria kuna kipindi ambacho blanketi iliweza kumchoma akaenda akachomelewa mguu, ama kusema ukweli yeye ndiye mlemavu. So au wanataka Bwana William Samoei Ruto aweze kuchukuliwa hatua kwa kuweza kukiuka katiba. Umeweza kuona the petitioner pleads that with the representation of the composition of the cabinet and the president and the deputy president who are all male, the cabinet as presently constituted fails to comply with the constitutional gender principle that not more than two-thirds of elective and appointive bodies should comprise of the gender. Nimeweza kuona kitu ambacho nimeweza kukuelezea mtazamaji wangu. The cabinet as presently constituted does not comprise of at least 5% of persons are living with disability, thus violates or violative of the constitutional and the principles of the affirm action entrenched in the constitutional. Ogola aliweza kuzungumza, na ndio maana hawa wanataka kwamba Bwana William Samoei Ruto aweze kuchukuliwa hatua kwa kuweza kukiuka katiba ya Kenya. Ameweza kukiuka katiba kivipi? Akaweza kufanya ama akaweza kuunda afisi ya Musalia Mudavadi ambayo haipo kwenye katiba. Tukaweza kuona mtazamaji wangu ameweza kuunda afisi ya CAS 51 ambayo inapaswa kuwa 22. Tukaweza kuona mtazamaji wangu akaweza kuunda afisi yake Monica Juma pamoja na Harriet Chiggai, afisi ambazo hazipo kwenye katiba. Vilevile akaweza kwenda kinyume, yani hakuweza kucomply na constitution ambayo inasema kwamba two third gender rule kipindi cha kuweza kuteua macabinet secretary, ukipenda baraza la mawaziri, hatukuweza kuona akina mama wengi wameweza kuteuliwa. Vile vile akaweza kusema kwamba kwenye hii kesi wakaweza kusema kwamba watu ambao ni walemavu hawakuweza kuhusishwa. Je, mtazamaji wangu, kwenye hii kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani, je, wewe unaona kwamba mahakama itakuja kudeliver ama itakuja kutoa hukumu ambao utakuwa unamnyooshea kidole cha lawama Ruto, wamwambia wewe hapa uliweza kukiuka katiba? So kama for example waweza kusema kwamba Musalia Mudavadi aliweza kuteuliwa kinyume na sheria, aweze kutolewa afisini na badala yake waweze kumtafutia kazi nyingine ambayo ipo kwenye katiba. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni, mtazamaji wako, tuweze kuona wazo lako ni lipi. Je, wewe unaona kwamba mahakama itakuja kupeana haki kuelekea kwa kikundi cha lobby ambacho kimeelekea mahakamani kuweza kumnusuru Mkenya kutolipa ushuru mwingi? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kile ambacho nakuomba, iwapo wewe ni mgeni hapa, umeweza kututizama mpaka hapa na hujaweza kupiga subscription, na kuomba mtazamaji wangu uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kuchangia kwa kuweza kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hayo mtazamaji wangu, alafu pia uweze kushare kuelekea kwa group nyingi, watu waweze kupata ujumbe huu. Mtazamaji wangu, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Usicheze mbali na rejea na mengi zaidi. Langu jina Mr. Eagle 8.